Ubaya au wema unakuja katika namna tofauti. Labda El Hadji Diouf, uwezo wake katika soka huenda ulisababisha yeye kuonekana mbaya zaidi, au namna ya tabia yake walimtazama kama mchezaji mwenye uchu wa kuhitaji ufalme mapema. Wacha tuone. Unajua, leo ni siku ya kuzaliwa kwa gwiji wa taifa la Senegal, yani El Hadji Diouf, ambapo huko barani Ulaya wao hupenda kumuita mkaidi. Hii ni kutokana na rekodi ya Diouf ya kuwa na visa vingi ndani na nje ya uwanja. Diouf ambaye vyombo vya habari vya Ulaya vilimulika kama mchezaji aliyekuwa mkorofi tangu alipoiwakilisha nchi yake kwenye kombe la dunia mwaka 2002, huku yeye mwenyewe akisema hatua ya kuchukuliwa kama mtu mbaya kwake hawamtendei haki, kwani yeye ni mtu mwema. Lakini cha kushangaza, hali ni tofauti anapokuwa nchini kwake. Kila anapoonekana hadharani huzungukwa na umati wa mashabiki wake wanaompa heshima kubwa. El Hadji Diouf huchukuliwa kama sehemu ya kielelezo cha mafanikio ya soka nchini Senegal. Diouf katika ulimwengu wa soka amewahi kucheza katika akademi ya Rennes pamoja na akademi ya Sochaux. Mwaka 1998 hadi mwaka 1999 alipandishwa katika kikosi cha wakubwa cha Sochaux na baadaye alijiunga katika kikosi cha Rennes kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2000. Mwaka uliofuata alijiunga na klabu ya Lens huko nchini Ufaransa na baadaye alibisha hodi katika klabu ya Liverpool. Alipata nafasi kubwa katika klabu ya Liverpool mara baada ya kuonesha moto wake katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2002 ambapo aliipeleka Senegal katika hatua ya robo fainali. Aliwahi kuchukua tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika mwaka 2001 pamoja na mwaka 2002. El Hadji Diouf alifanikiwa kudumu katika klabu ya Liverpool kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2005, ambapo katika klabu hiyo alikumbana na vita kubwa dhidi ya mchezaji mwenzake Steven Gerrard. Baada ya Diouf kuondoka katika klabu ya Liverpool, Steven Gerrard aliwahi kusema hakuwa na urafiki na Diouf tangu ajiunge hata kuondoka kwake katika klabu hiyo. Inaelezwa kuwa siku zote mafahali wawili kamwe hawakai zizi moja. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwa nyota hao wawili baada ya kukutana na Gerrard ambaye alikuwa anapewa heshima kubwa ndani ya Liverpool. Hivyo naye Diouf alikuwa na lengo la kupindua ufalme huo kuwa upande wake, kitu ambacho alishindwa kukitekeleza. Mwaka 2005 Diouf aliendelea kucheza soka katika vilabu mbalimbali ikiwemo Bolton Wanderers, Sunderland, Rangers, Doncaster Rovers, Leeds United pamoja na klabu ya Sabah kutoka nchini Malaysia. Mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 34, Diouf alitangaza kustaafu soka. Mara zote wema huwa unaendelea. Kama mchezaji huyu wa zamani angeweza kuwa na tabia njema, basi na kipaji chake kisingepotea.